Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Kupitia Msela TV tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Subscribe YouTube channel yetu, like, comment pia na kushare video zetu. Utakuwa umetisha zaidi kwa sababu utakuwa umesupport kile kizuri kiendelee kuwepo katika kiganja chako. Katika video ya before ambayo nilikuwa nilikupostia mechi ya kirafiki ya Kigoma ambayo ilikuwa inaikutanisha Kigoma United dhidi ya Yanga Sports Club ambayo imechezwa katika uwanja wa Lake Tanganyika jijini Kigoma kule sasa ambako kulikuwa kuna kimuhemuhe kikubwa zaidi. Lakini mechi hiyo imeweza kumalizika kwa dakika 90 ambazo Yanga imeweza kuchukua ushindi wake mnono kabisa wa magoli 3-0 ya wenyeji Kigoma United. David Molinga dakika ya 22 aliweza kuiandikia goli la kwanza katika dakika zile 45, lakini mechi ikaenda hadi dakika 45 zote zikaweza kumalizika bila kuongeza goli au hawa Kigoma kuweza kurudisha. Lakini katika kipindi cha pili Mrisho Hassan Ngasa mwamba wa kanda ya Ziwa dakika ya 81 katika kipindi cha pili, mechi ilivyokuwa ngumu ndivyo akaiandikia goli la pili dakika ya 81, na David Molinga mwenyewe mtu mbaya mtu mbadi Falcao dakika ya 88 akatisha na kuweza kuiandikia Yanga Sports Club magoli 3-0. Kwa hiyo katika mechi zile ambazo Yanga ilikuwa inacheza ugenini, basi huko Kigoma, katika mechi mbili zote ambazo imecheza imeweza kumaliza. Wao wenyewe katika akaunti yao ya Instagram wameandika kwamba mechi yetu ya kirafiki dhidi ya Kigoma United imemalizika hapa uwanja wa Lake Tanganyika mjini Kigoma. Tumepata ushindi wa mabao 3-0. Mabao yetu yamefungwa na David Molinga dakika ya 22, 88 na Mrisho Ngasa dakika ya 81. Katika mchezo wa leo beki Cleophas Sospeter na kipa Ramadhani Kabwili walionyeshwa kadi nyekundu. Ndiyo, katika mchezo wa leo beki Cleophas Sospeter na kipa Ramadhan Kabwili walionyeshwa kadi nyekundu. Jafari Mohamed alivaa gloves inamaanisha na kulinda lango salama dakika ya 90. Yes, hadi dakika ya 90 pale mkataba ukaisha. Kwa hiyo hawa Yanga kumbe walicheza wakiwa nusu, wachezaji wawili walikuwa hawamo, Ramadhani Kabwili pamoja na Cleophas Sospeter ambaye ni beki. Hawa wote walipigwa kadi nyekundu. Alafu gloves alivaa nani? Jafari Mohamed akalinda goli na mwisho wa siku akashinda tena magoli 3 kuonyesha kwamba wao ni mabingwa wa kihistoria wa Tanzania. Nini maoni yako katika mechi hii nzuri kabisa? Lakini katika mechi iliyoisha kipindi kile walishinda magoli 2-1 dhidi ya Mwamgongo FC. Ili kupata updates zote unatakiwa tu kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata mazuri na mema sana ambayo yanaendelea kupatikana katika nchi ya Tanzania na nje ya nchi pia. Asante na karibu.